Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Asante sana kufuatilia Shuhuda za Kweli na Mungu akubariki. Basi ikiwa umebarikiwa na shuhuda hizi na programu mbalimbali kutoka Shuhuda za Kweli, ni kusii ushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu aendelee kukubariki. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Leo tutakuwa na ushuhuda kutoka kwa Robert Kenzo Atsushi, na katika ushuhuda huu atazungumzia huduma ya ukombozi na utakatifu. Ushuhuda huu uliandikwa mwaka 2018 mwezi wa 11. Leo ninachopaswa kutoa ni tahadhari kwa mwaka unaokaribia. Nilikuwa na maono ya Wakristo wengi ambao watakufa na kwenda kuzimu kuanzia mwaka huu ujao. Ninachopaswa kukupa ni kiboko ya nidhamu. Ni maneno magumu, sijawahi kuzungumza, lakini itabidi nikuambie, ikiwa sivyo nitashtakiwa. Namtii mfalme wangu. Nitakachozungumza hapa ni kwa manufaa ya kanisa na kuwazuia Wakristo wengi zaidi wasiende kuzimu. Ninataka kuwaletea ujumbe uliofunuliwa kutoka kwa Mungu kwa wale wanaofanya kazi katika huduma. Kutafuta thawabu kutoka kwa watu. Unafanya kazi kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili ya wanadamu. Hivyo ni kwa nini unataka kutunzwa na watu? Mhudumu anavyohudumia wateja anakuwa mdogo na si mkubwa. Mhudumu anafanya kazi kwa bosi wake kwa malipo ya kila mwezi. Mfalme akimwamuru mtumishi kuwahudumia wageni, hatapokea chochote kutoka kwa wageni, bali atapata thawabu kutoka kwa mfalme wake kwa kufanya kazi yake. Unafanya kazi kwa ajili ya mfalme Yesu, si kwa ajili ya mwanadamu. Ni Yesu pekee ndiye atakulipa kwa kazi yako. Nafsi unazoshinda haziwezi kamwe kukulipa. Usiombe pesa kutoka kwa Roho kwa kubadilishana na kushiriki neno la wokovu. Iweni watendakazi stadi wa Mungu. Wafanyakazi hawataki kunifurahisha. Hawafanyi kazi kwa ajili yangu. Si mimi nitakayewapa taji ya uzima wa milele. Usijitahidi katika kazi kwa ajili yangu. Usijaribu kunipendeza. Ninakupongeza kwa kazi yako ikiwa ungejua jinsi ya kuvutia sura ya yule anayeweza kukufanyia kila kitu. Nitafurahi sana. Sio faida kuja karibu yangu kunifurahisha, ukidhani kwamba nitakupa nyadhifa kwa sababu ya urafiki. Siwezi kamwe kutoa nafasi kwa Mkristo ambaye hajajiandaa. Ni wale tu wanaoishi maisha matakatifu na wanaojiandaa kwa vita vya kiroho ndio watakaopewa nafasi. Wala sitatoa wadhifa wowote kwa anayetoa zaka nyingi zaidi au sadaka nyingi. Sio ni ofisi, ninawapaka mafuta tu wale ambao Mungu ameniamuru. Sijiruhusu kushawishiwa na pesa. Nikitoa kazi ya Mungu mikononi kwa wale wanaochangia, haijalishi kwangu ni tabaka gani la kijamii, rangi au kama wewe ni mwanaume au mwanamke. Mungu akiniamuru nikutie mafuta, nitakutia mafuta. Uwe mfanyakazi aliyekubaliwa na Mungu na utakuwa kwangu pia. Uwe mtendakazi aliyeidhinishwa, fanya utumishi wa ufalme na kuboresha maisha yako katika uwepo wa Mungu kila siku. Hii italeta manufaa zaidi kwa maisha yako ya kiroho. Ujumbe huu nasema unaotoka kwa Mungu. Kristo yu ndani yangu nami niko ndani yake. Sisi tu umoja. Roho wako Mtakatifu ameunganishwa nami. Yesu Kristo anapendezwa na kazi yake inayohuisha wokovu wa roho. Hailazimiki kwa wale wanaotaka kujitajirisha kwa kuamini theolojia ya ustawi. Watu wengi wanaamini katika mafundisho haya kuwa na mali. Bwana Yesu hataki kanisa lake lipate baraka za duniani, bali baraka za mbinguni. Ingawa wengi wana wasiwasi kuhusu kupata nyumba na magari, Bwana Yesu ana wasiwasi zaidi kuhusu bibi harusi. Nani anamtayarisha bibi harusi kwa ajili ya harusi?
Kila kitu ambacho umeshinda kitabaki duniani wakati Bwana Yesu atakapokuja kwa ajili ya kanisa lake. Mpinga Kristo atachukua mali zote za kanisa kwa wanaomwabudu. Mtu yule atataifisha ardhi, nyumba, majengo, magari na ghorofa kwa ajili ya serikali. Atatoa mali kwa ambaye atapokea alama zake. Wasiwasi kuhusu mbinguni, kanisa, vitu vyote vya kimwili ambavyo umevipata havitakuongoza kwenye umilele. Msiruhusu theolojia ya ustawi itawale akili zenu kwa tamaa ya pesa. Msiruhusu mafundisho haya yachafue mioyo yenu kwa tamaa ya kutaka kuwa na zaidi ya yale ambayo ni muhimu. Usifuate injili ya mali inayotoa paradiso ya duniani, thawabu inayoweza kuharibika kwa muda, ambapo kutu na nondo hula. Lionye kanisa juu ya uovu unaokuja juu ya dunia. Mungu alikupa uhuru wa kufanya kazi katika mavuno yake. Ndiye anayekutia nguvu kupitia neno lake. Kazi haiwezi kusimama na huduma kwa ufalme wa Mungu inapaswa kufanya kazi. Endelea kufanya kazi kwa ajili ya Mungu. Kupitia wewe, Mungu yupo karibu na roho zilizopotea. Roho Mtakatifu amezitembelea roho kwa sababu palipo na neno la Mungu hutenda kazi kupitia hilo. Palipo na ukweli kuna Roho Mtakatifu wa Mungu. Neno la Mungu ndilo linaloongoza kanisa, na ikiwa hutaki kufanya kazi uliyoitiwa, Mungu ataweka mwingine mahali pako, kwa maana kazi haiwezi kusimama. Kubali nafasi ambayo umepewa na uzoefu wa kiroho na Mungu. Kamwe usibadilishe nafasi ambayo uliitiwa na mkuu zaidi kutoka katika wito wako. Katika kanisa nililomo, watu wa Mungu walitaka kuchukua kundi la tawi, Mungu akawazuia. Alinifunulia kuwa hawajajiandaa na alitumia vyombo viwili zaidi kuthibitisha neno hilo. Kulikuwa na mchungaji pamoja nami katika kazi hiyo. Mungu akamchukua na kumweka mwingine mahali hapo kwa sababu hakuwa anachunga jinsi ipasavyo. Na yule mchungaji mwingine aliondolewa kazini kwa sababu alikuwa katika dhambi. Alitumia muda wa miezi 3 kumwomba Mungu na kutengeneza madhabahu yake iliyovunjika hadi akakubaliwa na Mungu na kurudi kwenye kazi yake ya uchungaji. Kazi ya Mungu ni nzito sana na sio rahisi. Bwana Yesu anawapenda wote wanaojitoa kwenye ofisi zao na kuangalia kazi yake. Anafurahia uaminifu wa wachungaji wema katika nyumba za sala, wale wanaofuata kanuni za neno lake na kushika amri zake. Mwenye kutimiza amri za Mwenyezi Mungu, wachungaji wanaopenda kundi na kuwasikiliza walionewa, wale wanaoombea wanyonge, wakiombea udhaifu wa ndugu wasio na uwezo, kwa wachungaji wanaopenda kusaidia roho, kwa wale washikao mafundisho matakatifu, wale ambao hawaenezi dhambi za roho kwa umma kwa kudhalilisha sura zao, kwa wale ambao hawatumii ndimi zao kuhukumu dhambi za wengine, lakini kurekebisha kwa upendo, kwa wachungaji wenye mwenendo mzuri wa maisha ambao hawajitoi kwenye kashfa, kwa wale wanaoshika muda katika ahadi zao, kwa wale wanaotendea mema waliopotea, kwa wale wanaowasaidia adui zao wanapowahitaji. Haya yote yanampendeza Mungu. Kwa Wakristo wanaoshutumu dhambi na unyanyasaji wa wachungaji walaghai, hawa wanawakilisha injili ya kweli. Washiriki wanaokusanyika katika makanisa matakatifu hutii mafundisho ya wachungaji wao. Waheshimu wachungaji na hutii mamlaka za kiroho zilizoinuliwa na Mungu. Jitoe katika kazi hiyo. Pinga uchochezi na mikazo ya Kristo wa uongo. Wachungaji wanaheshimu uwezo wa mapungufu ya kila mtu. Chunga kundi. Kazi hii si yako na utawajibika kwa Mungu kwa kila nafsi. Hakuna kondoo aliye wake, bali yeye ni wa yule aliwanunua na ana haki yao. Wachungaji wawe mfano wa kutoa ushuhuda mzuri kwa kundi, kufuata na kuwatendea waovu kwa adabu. Na kundi lazima liwe kielelezo cha Wakristo wa kweli kwa ulimwengu, ili watu waweze kuongoka kupitia ushuhuda wao wa maisha. Mungu anawangoja wabadili mitazamo yao kuhusu dhambi.
Makanisa huomba kwa Mungu kuhusu kazi hiyo, iwe unachofanya ni sawa au si sahihi. Wachungaji huweka ibada safi na takatifu, wakifuata neno la Mungu. Ukitenda kosa lolote la kimafundisho kanisani, iwe kwa njia ya kusifu au kwa neno, omba msamaha kwa Mungu. Kila kitu ambacho kinapingana na uwepo wa Roho Mtakatifu katika ibada hutuondoa katika uwepo wa Mungu. Wachungaji hawafanyi lolote kwa ajili ya malipo ya mtu. Fanya kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Fuata mafundisho na utoe ushahidi mzuri kwa kuwa na matokeo katika kazi. Wawe watu wa kujali na watu wenye sifa nzuri katika jamii. Mungu anapokuamuru kutoa neno na usilifanye, likitokea ubaya wote ndani ya nafsi hiyo, utakuwa na hatia. Wachungaji huchunga kundi. Waweke wasichana machoni pa Mungu, weka kanisa mbali na uzushi, kwa kuwa wao ni urithi wa Bwana Yesu Kristo. Wasiliana na Bwana Yesu jinsi ya kuwakabidhi kondoo kwa mfalme wao. Ni wajibu wako kuchunga kundi lililo katika majukumu yako. Kabla ya kufanya uamuzi wote kuhusu kazi hiyo, wasiliana na Bwana Yesu. Washiriki pia kabla ya kuzungumza kwa mwelekeo, huzungumza na Mungu. Kuwa na bidii kwa ajili ya kazi si kashfa ya kazi. Tembea katika mafundisho, uwe mwaminifu katika neno, ukitii amri za Mungu. Wewe ni sehemu ya jeshi hili la Bwana Yesu Kristo. Usisaliti jemadari wako. Fanya agizo lako. Usiwatii wachungaji wanaofundisha uongo na kushawishi dhambi. Wafanyakazi wako hawafanyi kazi kwa ajili ya wachungaji, bali kwa ajili ya Mungu. Wachungaji, ninyi si wamiliki wa makanisa wala si wafanyakazi wa nafasi zenu. Wachungaji, fahamuni kwamba ukiukaji wowote wa wito wenu utakuwa na madhara makubwa sana katika maisha yenu. Ikiwa hutashika mafundisho ya Mungu na kuwafundisha kundi kutenda neno kwa haki na kweli, tayari umeingia katika hukumu. Madhabahu ni takatifu. Jihadhari na mafundisho ya uongo, falsafa na uzushi. Wewe uliyepokea karama za Mungu, usitumie mamlaka yako vibaya, maana karama hizo si zako. Usitumie karama kujikuza, usiwe mbinafsi wa kutaka kuonekana mbele za watu. Tumia kipawa kwa kiasi kwa utukufu wa Mungu. Ikiwa wewe ambaye umepokea zawadi na unaitumia kwa madhumuni mengine, itachukuliwa kutoka kwako. Kuwa mwadilifu na mwaminifu kwa wale ambao tayari wako kazini na kupokea ofa ya msaada inatosha. Si lazima wawe wakiomba pesa zaidi au kupata kutoka katika nyumba ya Mungu. Sadaka yoyote inayotolewa kwa ajili ya nyumba ya maombi haiwezi kuwa yako, lakini ulichopewa si mali ya kanisa. Kamwe usiombe pesa kufanya kazi ya Mungu. Atakayeitii amri hii ni wa Mungu. Usimhoji Mungu kuhusu baraka ambazo bado hujazipata. Alicho nacho Bwana Yesu kwako ni kikubwa, si duniani. Alichokuandalia ni cha milele, kitu cha ajabu kisichoweza kuharibika. Kanisa linawatendea mema wale ambao hawakuongoka, kwa maana ni hapo tu ndipo watakapomkaribia Mungu. Hubiri kweli bila woga kutisha. Ikiwa huna sifa ya kufanya kazi hiyo, usiruhusu mtu yoyote akutie mafuta. Ukiwa katika dhambi, usipande madhabahuni. Roho Mtakatifu anakukataza. Utasimamishwa kazi mpaka utubu. Kazi hizi zote zinasimamishwa na Roho Mtakatifu wakati watu hawatii amri za Mungu. Kazi ya Mungu haiwezi kusimama kwa sababu ya kazi yako au kwa sababu ya familia yako. Ni lazima tufanye kazi katika kazi ya Mungu kwa upendo na ufanisi, na daima tutoe kilicho bora kwa Mungu, tukitafuta kila mara kuboresha huduma zetu kwa Mfalme Yesu Kristo. Mchungaji hawezi kuwatendea kondoo kwa usawa, akipeana mapendeleo, lakini atawatia mafuta wale walio tayari kufanya kazi kulingana na miito yao, mradi tu wako katika mapenzi ya Mungu na katika mwelekeo wa Roho wake. Wachungaji wanaoishi katika utakatifu wana mamlaka kubwa zaidi katika ulimwengu wa roho na wanaweza kukabiliana na majeshi ya mapepo katika makanisa bila kuwaruhusu kugusa maisha ya kundi na kuwadanganya. Mchungaji ana haki ya kurekebisha na kuliadhibu kundi.
Kondoo ikiwa wako katika dhambi, lazima wakubali nidhamu hiyo. Kushindwa kufanya hivyo kunaweza kuwapeleka kuzimu wanapokufa. Fundisho hilo litaokoa roho zao kutokana na upotevu. Bwana Yesu alitoa mamlaka kwa kanisa takatifu kutenda ndani ya kile ambacho neno huamua. Bwana Yesu alitoa mamlaka kwa kanisa takatifu kutenda ndani ya kile ambacho neno huamua. Bwana Yesu alikabidhi kanisa takatifu kwa wachungaji. Ni juu yao kutunza kundi, kufanya kazi ambayo Bwana Yesu aliiweka mikononi mwao. Wachungaji hamsimamiwi na wanadamu, lakini kuna malaika katika kila kanisa anayesimamia mwenendo wenu katika makanisa. Kupitia matendo yako, kwani yatatumika juu yako katika hukumu. Baadhi ya wachungaji wamelinda kundi lao dhidi ya mbwa mwitu. Wewe sio mkuu kwa sababu wewe ni mchungaji. Askofu sio mkuu kuliko mweka hazina wako. Lakini majukumu yako makubwa zaidi, Bwana Yesu atatunza kazi zake takatifu ambazo ameweka mkononi mwako. Nilikuwa naomba kwenye mkesha wa kanisa na kijana mmoja alinyakuliwa. Sikiliza maelezo yake. Naitwa Andre. Nilikuwa naomba na nikanyakuliwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Nilipoamka, roho yangu ilikuwa ikipanda ngazi kuelekea mbinguni. Nilipofika, nilipitia mlango mwembamba na tayari nilikuwa peponi. Nilimwona mtu aliyevaa mavazi meupe ambaye alikuwa amepita tu kwenye mlango mwembamba. Nilipokanyaga mguu wangu katika ufalme huo, niliona tabasamu kwa sababu nilitamani sana katika uongofu wangu. Siku zote niliota na kuhesabu wakati wa kuondoka kwenye ulimwengu huu mwovu. Malaika alinipeleka mlangoni kama mshindi kwa kuwa nimeweza kushinda ulimwengu. Malaika akasema, tunashukuru kwa huduma yako duniani, kazi nzuri uliyoifanya katika kazi ya Mungu wako. Karibu, ingia kwa furaha ya Bwana wako. Nilipoingia mbinguni nilisikia sauti ya tarumbeta kubwa. Nilichukuliwa kama bingwa na kuweza kushinda dhambi na kuishi maisha yote ya kutengwa na ulimwengu kama bikira safi ambaye hakuchafuliwa na ulimwengu. Watakatifu nilioona mbinguni wamemaliza kazi yao duniani na wamepumzika peponi. Usiku na mchana, hakuna usiku huko. Yesu ndiye nuru yenyewe inayoangaza utukufu wake mbinguni. Yeye yuko kati ya nafasi na wakati. Hakuna kuhesabu wakati, kila kitu ni cha milele huko. Niliona wachungaji wema na watendakazi wakipokea thawabu kwa kila nafsi iliyowafanya waenende katika kweli. Waliitwa watetezi wa kweli. Walibeba msalaba wao hadi dakika za mwisho za maisha ya duniani. Walishinda na hivyo walikuwa wanapata mataji yao. Kila mmoja alipokea mawe ya thamani kwa ajili ya huduma yake aliyotoa katika ufalme wa Mungu. Wamepita mtihani na sasa wanafurahia haki zao zote walizopokea katika uzima wa milele. Walikuwa na faida nyingi sana walipofika mbinguni. Pia walikula mana na matunda matamu, walirithi ardhi zao. Chochote unachofanya katika kazi ya Mungu si bure. Utapokea urithi wa mbinguni unaokungoja. Mfalme Bwana Yesu Kristo ndiyo Bwana wetu katika kazi hii na atalipia huduma ulizofanya. Hakuna njia ya kulinganisha maisha haya na ya kuteseka kutoka kwa paradiso ya mbinguni. Wale ambao hawataki njia hii watakuwa katika hasara wanapokufa na kwenda kuzimu. Nilitembea mitaani na mawe ya dhahabu, niliona maktaba ya dhahabu mbinguni iliyojaa vitabu. Malaika anayetembea kando yangu alisema kwamba ni vitabu vya maarifa, hekima na ufunuo. Ni mafundisho yaliyofichwa machoni pa wakaaji wote wa dunia. Mafundisho hayo yanazungumza kuhusu mambo ya mbinguni, kuhusu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na paradiso. Biblia ni chembe tu ya ujuzi huo. Malaika alisema kwamba wale wanaomlilia Mungu, baadhi ya mambo kutoka katika vitabu hivi yatafunuliwa kwao. Ufunuo wa kina zaidi haukufunuliwa. Pia malaika alinipeleka kwenye chumba cha kuhifadhia kumbukumbu za mbinguni. Maisha na matendo ya kila mtakatifu duniani yameandikwa. Niliona majumba kadhaa mbinguni.
Mengine ni tupu yakingojea wakaaji wao ambao bado wanaishi duniani. Majumba mengine tayari yana wakazi wao. Niliona magari yakiwa yamejaa watu na malaika yakiwaelekeza. Malaika walinzi wa mji walisimama mlangoni wakitazama. Ndani ya majumba fulani kulikuwa na masanduku ya dhahabu. Zawadi hizo zilikuwa za mtu wa kawaida asiye na umaarufu. Mtu huyu aliishi maisha matakatifu duniani. Ngome yake ilijikusanyia tuzo ambazo ni tunzo alizokusanya duniani. Mtu huyu alijitolea kwa kazi ya Mungu tangu ujana hadi uzee. Alitunzwa kwa kazi yake na alitunzwa kwa jitihada zake. Alinyenyekea na kuteswa kwa ajili ya Injili. Alipita hata katika bonde la uvuli wa mauti. Alikuwa ameteswa na makovu yalikuwa kwenye mwili wake. Alipokufa alikwenda mbinguni na makovu yote yalitoweka. Mtu mnyoofu mcha Mungu ambaye sasa anapumzika kutokana na kazi yake. Ni watu wachache huja mbinguni. Wanakuja mbinguni mmoja baada ya mwingine. Sio kama kuzimu kwamba niliona watu wakianguka kama tani za mchanga chini. Nilipokuwa mbinguni, Mkristo alikuja kupitia mlango. Aliingia huku akitukuza na kuimba. Alikuwa ni mtu wa nne niliyomuona akiingia siku hiyo, na hakuna aliyewahi kuingia. Niliweza kuona umati wa watu wakifa duniani, lakini nafsi zao zilishuka hadi kilindini badala ya kwenda juu. Roho ya Mkristo huyo aliyekufa siku hiyo, aliyepaa mbinguni, ndiye alikuwa mtu wa nne kuingia. Watu wengi sana wanapotea na wachache wanaokolewa. Pia niliona katika kitabu mbinguni kwamba majina yetu ni tofauti na majina ya duniani na yameandikwa katika lugha ya mbinguni. Tutaelewa tu maana ya majina yetu mapya kwenye harusi ya mwanakondoo. Nguo zetu pia ni tofauti mbinguni. Kisha malaika akashuka pamoja nami kuzimu na alinichukua sehemu mbili. Wanasiasa na mafisadi kuzimu. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza niliyotembelea. Wako mahali hapo kwa sababu ya pesa na ufisadi wa serikali. Waliendekeza pesa ambazo zingeweza kuokoa watu wengi. Watu walikufa hospitalini kwa kukosa dawa na madaktari kwa kukosa pesa. Walikuwa wamewekeza pesa zote za afya kwenye akaunti zao, na watu wengi walikufa kwa njaa kwa sababu ya pesa hizo. Kisha malaika kanipeleka mahali pengine kuzimu. Hapo niliona wachungaji wakiteseka kwenye miali ya moto. Nilimwona mchungaji akichapwa viboko 937 na mapepo. Mgongo wake ulikuwa umetoka kwenye ngozi na ulikuwa kwenye nyama ukionyesha mifupa. Nilitazama mjeledi ule nikaona ni chuma safi na kimejaa miiba ya chuma. Nilijiuliza, malaika, kwa nini mtu huyu anapata adhabu hii mbaya? Malaika alisema, anateseka kwa ajili ya kila roho iliyopotea kutoka katika kanisa lake. Alipofanya theolojia na kufungua kanisa bila kutayarishwa, hakuhubiri wokovu bali baraka. Kanisa lake lilikuwa na roho 937 zilizokufa zilipotea. Mashetani 937 wanaomwadhibu wanawakilisha roho ambayo imepotea katika uwezo wake. Kila damu ya watu hao ambao haijaingia mbinguni inadaiwa wakati huo. Bwana Yesu anadai kutoka kwa mikono ya mtu huyo. Si jambo la mzaha kufungua makanisa duniani na kuchukua nafasi ya uchungaji, kwa maana anayefungua huduma na roho zinaanza kukusanyika anawajibika kwa kila mtu. Ole wake ikiwa hatahubiri kweli na washirika wakapoteza wokovu wao. Malaika alinionyesha wachungaji wengine na kusema, wachungaji hawa wako hapa kwa ajili ya kuwafanya watendakazi wao watende dhambi, wakiwasaidia katika uharibifu wao. Waliwashawishi wafanyakazi wasio na hatia kufanya udanganyifu. Malaika alinionyesha wachungaji wanaofungua makanisa ili kujitangaza na kupata utajiri. Malaika akasema, watu hawa hawakuanzisha makanisa yao ili kukusanya roho kwa Mungu, bali kwa ufalme wa Shetani. Pia niliona Wakristo waliotumikia mabwana wawili. Walihubiri kwenye madhabahu takatifu, lakini walipokuwa hawapo kanisani walitenda matendo ya machukizo. Matendo yake ya haramu mbele za Mungu yananuka puani mwake.
Pia niliona wachungaji kuzimu kwa kuweka watu wa ajabu kuhubiri madhabahuni. Watumishi hawa hawakuwa wa Mungu na hawakuona mavuno ya Kristo. Wao ni Wakristo waliopotoka ambao walihubiri neno kwa kupotosha kundi kutoka katika njia ya kweli. Waliwashawishi kutenda dhambi, na wachungaji walioacha wahudumu hao wahubiri neno na kudhuru kundi waliwajibika kwa dhambi hii. Wachungaji hao walikuwa wakilipa kuzimu kwa kuwaacha wahubiri hao wageuze kundi kutoka kwenye kweli. Malaika akasema, hakuna kitu kitakachoachwa bila kuadhibiwa duniani. Mbegu zote mbaya zilizopandwa zitakusanywa na yeye aliyepanda. Niliona wachungaji kuzimu kwa kutumia umaarufu wao kuwashawishi watu kupora nyumba ya Mungu, kuiba kila kitu na kuwahadaa wasio na hatia. Wachungaji hawa walinufaika na kazi ya Mungu kupitia matoleo na zaka. Adhabu za wachungaji hawa zilikuwa mbaya zaidi kuliko za waovu. Walitupwa katika tanuru ya moto zaidi ya kuzimu. Niliona wachungaji kuzimu kwa kubuni mambo ya ajabu katika kumwabudu Mungu. Waliboresha huduma kwa kuweka mambo ambayo Biblia hairuhusu. Walipata adhabu kubwa zaidi kuzimu. Malaika akasema, kuna wale wanaoongeza najisi kwenye ibada takatifu. Walivunja maandiko wakitoa ibada kwa mapepo na sio kwa Mungu. Huku roho zinazofuata wachungaji vipofu wanadhoofisha mafundisho na kuchafua nafsi za akili za watu pamoja na mafundisho ya uongo. Malaika alinionyesha mchungaji mwingine kuzimu ambaye alikuwa mbinafsi akifikiria tu. Mchungaji huyu alitumia pesa zote za kanisa kwa ubatili wake. Alisafiri na familia yake na matoleo ya kanisa. Alijizolea pesa za kanisa kwenye hoteli kubwa, na roho nyingi za kanisa lake zilikuwa na uhitaji. Hakufikiria juu ya kundi. Mchungaji huyu yuko kwenye shimo lililojaa mabuyu ya moto. Malaika alisema, kazi ya Mungu inaathiriwa kwa sababu ya kujitolea kwa wachungaji hawa. Wanafungua walali katika ulimwengu wa giza ili mapepo yafanye kazi katikati ya kundi. Makanisa yao ni nyumba ya mashetani, si ya maombi. Wanaweka watu wengi wasio na hatia katika bonde la adhabu. Kisha kwa wachungaji hawa, moto wa jehanamu unakuwa mkali kwao kuliko nafsi nyingine. Malaika akasema, kuabudu nje ya kanuni za Biblia ni kuabudu pepo. Wakristo wanaotii mafundisho ya makanisa haya lakini hawamtii Mungu hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Ikiwa roho za makanisa zinaenda kuzimu, basi ni kweli wachungaji hawa wanaopaswa kulaumiwa watawajibishwa kwa kazi pungufu inawafanya roho ziende vibaya bila kujua ukweli. Mafundisho yake ya magonjwa na udhaifu yanafundisha njia mahali hapa. Wanahatia na watawajibika kwa kila roho iliyopotea. Bwana Mungu atatoza mamilioni ya damu juu ya vichwa vyao. Kila nafsi iliyopotea kwa sababu ya mafundisho yake, Mungu ataihitaji. Uovu wote unaosababishwa katika kazi ya Mungu utalaumiwa. Asante sana kufuatilia ushuhuda wa leo. Ni kusii uendelee kufuatilia shuhuda hizi na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.